Askofu wa huduma ya Good News for All Charles Gadi ameitaka serikali kutangaza suala la unywaji wa pombe kupita kiasi kama janga la taifa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Askofu Gadi anasema.
Vijana wetu na wanandoa wengi wameathirika sana kwa ulevi wa kupindukia kutokana na matumizi ya pombe za kienyeji zenye vilevi vikali. Eneo la Rombo limetajwa kwa taarifa iliyotolewa na mkuu wa wilaya hiyo na kushuhudiwa pamoja na baadhi ya kina mama waliohojiwa na vyombo vya habari kuwa limeathirika sana. Lakini napenda kuambia kuwa wilaya hiyo ni mfano tu. Hilo ni tatizo la kitaifa, kwani tunaona mara nyingi katika vijiji, miji, mikoa watu walivyoathirika na ulevi hadi kushindwa kutimiza majukumu yao ya kulijenga taifa hili.
Askofu Gadi ameitaka serikali ianzishe mijadala ya wazi ili kulinusuru taifa.
Tunatoa ushauri kuwa uwepo mjadala wazi na mpana juu ya tatizo hili la ulevi badala ya kutumia nguvu nyingi kumkemea mkuu wa wilaya aliyejaribu kutumia nguvu zake kukomesha unywaji huo mbaya wa pombe.
Naye Mchungaji Fabian Msimbe aliwataka viongozi wa dini kuongeza juhudi kukemea suala hilo katika nyumba za ibada.
Sisi kama watumishi wa Mungu kwa sehemu yetu, kwa sababu huyo aliyotamka hilo ni kiongozi wa serikali tu kwa kawaida, lakini sisi tumesimama sasa kwa sababu athari zimeonekana wazi, zimedhihirika. Kwa hiyo tuwezi kunyamaza kimya sisi kama watu wa Mungu kulizungumza hili, ili kupitia sisi kama viongozi wa dini na serikali pia na watu wa dini zote tulione wote tatizo lile linaonekana pale, na wote kwa pamoja, sisi upande wa kiroho na wenzetu upande wa kimwili, tushirikiane wote pamoja kwa ajili ya kuokoa generation au kizazi chetu. Hatuwezi kuacha kizazi kinaangamia. Tunaamini kwamba Mungu atatoa njia ya pamoja ili kizazi chetu kiweze kupona. Tatizo lipo.
Katika hatua nyingine, Askofu Gadi ametaja sifa ya rais ajaye kuwa anatakiwa kuwa mcha Mungu na mwaminifu, lakini pia atekeleze wajibu wake.
Sisi nadhani katika vipengele ambavyo vimesahaulika, kimoja kikubwa sana, lazima tuweke mtu huyo lazima awe mcha Mungu, kwamba anatoka dini yote ile lakini mcha Mungu, ili asiweze kufanya vitu kama vinavyoendelea sasa hivi. Mungu amekataza kabisa, na mtu akifanya anaingiza nchi kwenye laana, ni ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo haijalishi kama Marekani imefanya, haijalishi kama nini, tunahitaji kuwa na kiongozi anaweza kukemea hiyo. Hata kama unanyimwa msaada unakemea tu.
Peter Edson, Mwananchi Digital.